Joshua, hii maneno ya hii kitabu yasiondoke kinywani mwako. Kwa hivyo kama hii maneno yatakuwa katika kinywa chako, wakati mwingi ukiongea, hata ukiwa katika nyumba yako, hata ukiwa mahali popote, uweze kuwa unataja andiko vile Mungu amekuambia, utakuwa umetembea na Mungu. Kwa maana maandiko yanatuambia vile neno la Mungu lilivyo ndivyo Mungu alivyo. Yaani vile unaona hii neno lilivyo ndivyo Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulifuate neno na tutamani kumtumikia Mungu katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote utakuwa nacho utamani kuwa katika neno. Huyo ndio kukaa na Mungu. Kwa maana neno ndilo Mungu. Yesu hapo mwanzo kulikuwako neno, nayo neno alikuwa kwa Mungu, nayo neno alikuwa nani? Mungu. Kwa hivyo neno hili ndilo Mungu. Amen. Kwa hivyo tukilifuata neno tutamfundisha Mungu, tutampendeza Mungu na tutamtumikia Mungu kama anavyotaka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutafute sana kuelewa neno la Mungu na kutafuta kulisika neno la Mungu, tutampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ile kitu kinanisangazanga mimi, kuna mtu ajui kusoma leo, lakini akimpenda Mungu, kwa sababu ampenda Mungu na ametamani kujua neno la Mungu, atajua kusoma. Hajawahi kusoma. Mnasikianga Wilson akisema alisoma siku 28 nursery, lakini nenda ukute Wilson akisoma Biblia hapa, Biblia anaijua kama kitu kingine. Siku 28 ndiye alisoma nursery. Na hakuna mahali ingine alienda akafundishwa, lakini kwa sababu alitamani kujua neno la Mungu, Mungu akamfundisha kusoma ili aweze kusoma. Na sisi ambaye tumesoma, unakuta sisi tumesoma na hakuna kitu tunajua, itakuwaje sisi mbele ya Mungu, watu wa Mungu? Na hiyo unajua ni sisi wanadamu kufuuza. Unafuuza tu na unaona hakuna nafasi uko naye. Na ndio Mungu anasema, watu wananipenda kwa mdomo. Hakuna kitu kingine ya Mungu akuangalie, akuone wewe. Mambo yote unaambia watu ni mambo ambayo hayapo, ni mambo ya mdomo. Tupendeni Mungu wapendwa, lakini Mungu akiangalia katika moyo wako, wewe mwenyewe haumpendi. Mungu anaangalia anaona humpendi. Hiyo ni kitu ambaye hakifai, na hakuna mtu ambaye yoyote afai kulijua neno la Mungu. Niwaambie ukweli, hakuna mtu yoyote afai kulijua neno la Mungu. Kila mtu anafaa kulijua neno la Mungu kulingana na Biblia. Kama ni Biblia tunafuata, kila mtu anafaa kulijua neno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali watu wamekwama, wamesema ya kwamba ati watu hawapewa vipawa wote the same. Sawa, hiyo si nakubali hata mimi. Lakini kujua neno si kipawa. Kujua neno Mungu atakupatia kipawa yako. Si lazima uweze kuwa mhubiri, lakini kitu chochote utafanya kwa neno. Kwa neno. Kitu yote unafaa kukifanya, unafaa kukifanya kwa neno, kwa maana neno ndiyo Mungu wako. Na huyo Mungu anaitwa neno, ambaye ndiyo Kristo. Tukilishika hii neno, tumeshika huyo Mungu. Amen. Ndio Mungu akaambia Yoshua katika kitabu cha Yoshua 1 kuanzia mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatakafari maneno yake mchana na usiku, upate kuyangalia kuyatenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno hili, hata wakati unakaa kando, wakati unapata nafasi kidogo, Bwana Yesu asifiwe, chukua tu hata kama yani, chukua tu hata kama dakika 30 ama dakika 20, soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii neno liko na nguvu sana wakati unalisoma. Linakuanga na nguvu sana. Kuna mambo mengine yanaingia kwako na unapata nguvu wakati Ambaye hatuna neno. Neno ndio linatufanya tuweze kuwa na nguvu. Na hata wakati unasikianga mtu ako na moyo mzito, wakati ukichukua neno la Mungu tu ulisome, ni ile neno kuna nguvu linakuletea na linaweza kukutoa mahali pale ulikuwa, na kutoka siku hiyo mambo yabadilike. Unaweza kusoma neno la Mungu leo hii mambo yako yabadilike. Ile neno utalipokea na wewe uongee na ukute ukweli mambo yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine nataka kusema ni kuhusu kuongea. Ukiona jambo lolote usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanashindwa kuongea wakati ambaye mtu anaona hata jambo ni ngumu, unakataa kulipinga. Kupinga kwako kuna nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kupinga kwako kuna nguvu sana. Wakati umesema hiyo nimekataa, ukweli kuna nguvu katika ulimi wako. Tuweze kujua ulimi, Mungu amekupatia ulimi wa kuweza kunena na ile mambo yote utanena yaweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunanena mambo yanaweza kufanyika? Ni kwa sababu tunaye Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anatupa uwezo wa kuweza kufanya mambo mengi kama maandiko inavyotuambia. Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati tutapokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, tutakuwa mashahidi wa Yesu Kristo, tutapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 inasema hivi. 1 mstari wa 8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani huyo Roho akija juu yenu mtapokea nguvu. Kwa hivyo wakati ambaye tunaye Roho wa Mungu, kuna nguvu inakuwa kwetu, na tuweze kuwa na Roho Mtakatifu kama hauna neno. Neno ndio linatupatia kuelewa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho hawezi kuja hivi kama hatuna ile neno ambayo linatupatia nguvu ya ule Roho. Yesu akaambia wanafunzi wake, yale maneno nawaambia ni roho na hayo ndiyo uzima. Yale mambo nimewaambia ni roho na ni nini? Na ni uzima. Kwa hivyo tukipokea hii maneno ni roho na ni uzima ndani yetu. Tukipokea haya maneno ni roho na ni nguvu ndani yetu. Tukipokea haya maneno ni roho na ni kufanikiwa maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwanza tuweze kuelewa vile tunaweza kupokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kawaida hakuna nguvu utakuwa naye. Kuna vitu Mungu hataki na utakuwa navyo na wewe utajidai uko na Mungu. Kuna vitu vinakuwa ndani ya moyo wa mwanadamu, na watu wengi wanafikiri wako na Mungu, lakini kuna vitu vinakuwa ndani yako na Mungu havipendi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu hawezi kujijua ijapokuwa asome neno aelewe. Mtu ambaye ajui aelewi neno ni ngumu sana kuelewa vitu vingine. Na kuna vitu ambaye wewe hata vikiingia kwa akili yako vinaharibu akili yako, lakini ukielewa neno utajua hii vitu vikiingia kwangu vitaniharibu, kwanza unavipinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nikwambie kitu moja, si ya kwamba Mungu wakati alikuja alituambia tutaondoka katika dunia. Hapana, tutakaa katika dunia. Si ya kwamba Mungu wakati alituambia tuokoke, si ya kwamba hatutaona mambo mabaya, tutayaona, lakini hatutayaruhusu yaingie kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuona mambo hapa yatokee mambo mabaya, mambo yatokee hapa mambo mabaya, na sisi sote tumeona na macho the same. Sisi sote tumeona. Lakini kuyapokea, kuna wale watayapokea hapa na kuna wengine watapinga. Wewe ukifikiri sisi tuliona na ikiingia kwetu sisi sote, kuna mwingine hapana, roho yake ilipinga, na kwa hivyo kitu hakikuingia kwake. Kwa hivyo wakati tumeokoka hatuwezi kuwa the same. Ni kulingana ile vitu utaviruhusu. Tuseme example, tuangalie mtandao. Mtandao unakuwa na mambo mengi sana machafu na mambo yote, na hii mtandao unakuwa hata na mambo mazuri, na sisi tunaangalia mtandao the same. Lakini kuna watu wanapokea vitu kwa mtandao kwa maana hawana uwezo wa kuvipinga.
Sema sisi sote kwa mtandao. Wewe ulipokea mambo machafu na kuna mwingine hakupokea, kwa maana hakuna uwezo wa kupinga. Nimeona na nimepinga. Isiingie kwangu kwa maana najua ita affect roho yangu. Kwa hivyo kuna vitu vingine ambaye mimi niko na uwezo wa kupinga na kuna wengine hawana uwezo wa kuvipinga. Kwa hivyo vikiingia vitakutoa katika mapenzi ya Mungu, kwa maana utakuta ndivyo vinatawala ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu unasikia Biblia inatuambia kwamba kinywa cha mtu uyanena yayasao moyoni mwake. Ndio utakuta wakati mwingi mtu utakuta vile vitu viko kwa akili yake na hata kwa mawazo yake ni vitu ambavyo havifai, anajaribu kuviondoa havitoki. Na kuna mwingine unakuta hata kama alikuwa tunaangalia mtandao the same, lakini unakuta ndani yake kile kilio ndani yake ni neno wakati wote kitakuwa akiongea, kwa sababu ndio iko ndani yake. Kile kingine alikataa kiingie. Ukiruhusu ingie, imeingia. Kile utaruhusu kiingie. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha kuhusu habari ya kupinga. Kuona kitu na unapinga, unasema hii si yangu, hii nimekataa. Ijapokuwa nimeona, lakini kwangu haina nafasi. Kwa maana mtu anahubiriwa, wakati mtu anahubiriwa na mtu vile mtu habari yote mtu anapokea, anapokea kwa macho na masikio. Macho na masikio ndio inapokea habari yote. Na si vitu vyote unaweza kusikia uvikubali, kuna vingine unakataa, na ukikataa itapata nafasi kwako. Na ukiruhusu tu unyamaze, tayari imeingia, na ikiingia bado itakusumbua. Itakusumbua. Waangalia, kuna vitu unaangalia kwa mtandao usipovipinga, unaona yani wiki mzima inakuwa ile kitu inajirudia, inajirudia, inajirudia. Kwa nini inajirudia? Unakuta tu uliona tu mara moja na ukuona mara, lakini inakuwa kama mahubiri ndani yako. Ni kutakuelewa. Na ni vizuri tuelewe na Mungu. Na tusipoelewa na Mungu wakati mwingi tutaweza kusema tumeokoka, na wakati roho zetu zimetiwa uchafu. Roho yako ikiwa na uchafu huwezi kuwa utampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Nataka kukwambia hivi, kinywa cha mtu wakati anaongea kinatoka kile kinatoka rohoni mwake. Hiyo ndio vile wewe huwezi kwenda kuambia Mungu, Mungu mimi nakaa vizuri, na akiangalia roho yako imejaa vitu vingine ambayo tofauti. Kuokoka ni roho. Biblia inatuambia kwamba kwa maana walikataa kukaa na Mungu ndani yao, katika mioyo yao, Mungu aliachia uchafu ukae ndani yao. Mungu kuna wakati, na ndio unakuambia katika mtandao uangalie sana, kwa maana hakuna mtu nitaambia hapa asiangalie mtandao. Wewe angalia, lakini angalia kile unapokea. Na wakati unapokea, hiyo ndio itamaanisha maisha yako. Hata kama mdomo wako unasema umeokoka, kuokoka kwako ni wewe umebaki kwa mdomo kusema umeokoka, lakini katika wokovu hauko. Sikiza maandiko vile nasema katika kitabu cha Waroma. Wakati unajua Mungu, nataka kuongea kwanza, wakati unajua Mungu, ungesoma hiyo ingine. Unaweza kujua Mungu na ukose kumtukuza Mungu katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ubaki kusema na Yesu asifiwe. Yesu asifiwe si kitu. Na Biblia inatuambia si kila mtu aniitaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Mathayo 7:21 inasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kuita Yesu Bwana si kazi hiyo, sio kazi. Usiona kama kitu kikubwa hiyo. Hiyo ni kawaida tu, hata mashetani anamuita Bwana. Hata pepo wakati ilikuwa alikuwa anatoa pepo kwa yule mtu alikuwa na wazimu. Si nilimwambia Bwana turuhusu tuingie kwa nguruwe, na ikamuita Bwana. Kwa hivyo kumuita Bwana si kazi ile kubwa sana uchukue uita Bwana Yesu ni kama kuna kitu umefanya ya maana sana. Sikiza hapa. Unaweza kujua Mungu na uokoke na ujue Mungu, lakini Mungu akasirike na wewe kwa maana haukumtukuza kama Mungu. Mungu anapaa kutukuzwa ndani yako kama Mungu. Sikiza. Katika Waroma 1 kuanzia mstari wa 21 inasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika ususi wao na mioyo yao yenye ujinga ikitiwa giza. Na mioyo yao yenye ujinga ikitiwa giza. Na ndio nakuambia kuna vitu vingine utaangalia moyo wako utiwe giza. Kwa hivyo ni vizuri sana wakati ambaye unapomjua Mungu umtukuze kama Mungu. Tujue kumtukuza Mungu kama Mungu ndani yetu. Tujue kumtukuza kama Mungu. Tujue kumwabudu kama Mungu. Tujue kumtumikia kama Mungu. Tujue kumpendeza kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiye kuwa na Mungu. Ukijua Mungu umtukuze kama Mungu wakati wote, moyo wako uweze kuwa uko na Mungu 24/7. Uweze kuwa akili yako iko na Mungu. Hiyo ndiyo kumtukuza Mungu kama Mungu. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Wakajiona wako na hekima lakini wakawa wajinga, wakafungwa macho yao. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia 28 inasema, tusome 26 inasema 1:26, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadilisha matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. 27, tusome 28. 28 inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Yaani kama vile walivyokataa kukaa na Mungu katika akili zao, walikataa kuwa na Mungu katika akili zao. Kwa hivyo unaona hapa Mungu anandilo na akili. Mungu anandilo na akili zetu. Na lazima tukiwa na Mungu tuweze kuwa na Mungu katika akili zetu. Kama walivyokataa kuwa na Mungu katika akili zao, Mungu aliwaacha katika tamaa zao wayafanye yasiyowapasa. Mtu yani afanye vitu ambaye havipendezi, na Mungu akanyamaza. Kwa hivyo wakati ambaye tunamtumikia Mungu, tuangalie Mungu anakaa kwa akili. Akili zetu ndio tunakaa na Mungu. Na unaona hata mapepo wakati anakaa na mtu anakaa kwa akili. Mtu mapepo akitawala akili sana, anaanza kuongea vitu vya mapepo. Unaanza vitu mtu akiongea peke yake, na ile vitu anaongea vitu vifai, kwa maana ndani yake ni mapepo yako ndani yake. Na wewe kuwa na Mungu lazima uweze kuwa hii neno umelivaa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunampenda Mungu, kumpenda Mungu ni tuvae Mungu ndani yetu wakati wowote, tuweze kumfaa Mungu katika akili zetu. Na ndivyo unaona sasa, tukiwa hivyo tutaweza kupinga kila nguvu za giza, kwa maana tumevaa Mungu ndani yetu, kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Mathayo. Tukisoma Mathayo 12, mtu unena kile ambaye amejaza ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona sisi wakati ambaye tumeokoka, si vitu vyote vya kuongea. Kuna vitu vingine hufai kuongea, kuna vitu vingine hufai kusikia, kuna vitu vingine havifai kuangalia, kwa sababu wewe ni tofauti. Ujichukue kuwa mtu tofauti, si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye amevaa Mungu ndani yake. Na ndio tukisoma 34 inasema Yesu aliongea haya maneno, lazima tuweze kujitenganisha na watu kama hao, wale wanaongea vitu kama vile ambaye havifai. 34 inasema, enyi wasau wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ayayazayo moyoni mwake. Kinywa cha mtu unena yale ambaye ameyasa moyoni mwake. Roho mtu anayanena yale ambaye yako ndani yake. Hawezi kunena mema ukuwa mtu mbaya. Na kwa hivyo sisi, kwa sababu tunamjua Mungu, lazima tuweze kuwa wakati wote tunanena mambo mazuri, tunanena vitu vizuri, hata wakati unatamka kila kitu, si kuongea vitu kama mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Wote na mahali popote utakuwa, ukiwa na watoto, ukiwa na watu wa kawaida, ukiwa na wale watu hata wengine, angalia vile vitu kila wakati unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo kuwa na wokovu, kutambua wokovu. Amen. Utambue vile vitu utaongea wakati wote, vile vitu utaongea. Amen. Kinywa chako kisiwe kinywa ya kutumia vibaya. Biblia inauliza ya kwamba yani kinywa, yani kisima kinaweza kutoa maji mazuri na kitoe maji ya chumvi. Kisima kimoja kinaweza, hii ni kisima kimetoa maji, akiwezi kutoa maji ya chumvi na kitoe maji mazuri. Na kisima hiyo ni kinywa chako. Kinywa chako hakifai kutoa maneno machafu, matusi, vitu ambavyo havifai kuwa ndani yako. Kuna vitu vingine tunaongea si matusi, kuna vitu vingine tunaongea na si matusi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vitu mbaya mbele za Mungu. Kwa hivyo ile kinywa chako kitumie kama mtu anatumia vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wewe ni kununuliwa, ninunuliwa. Wewe ni dhamana ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni dhamana ya mtu mwingine ambaye tulinunuliwa katika ulimwengu. Yesu alisema ijapokuwa tuko katika dunia, lakini Yesu alituchagua katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na ili wakati tunapozaa tuzae matunda mazuri, na matunda mazuri yanatoka katika vinywa vyetu. Maandiko nasema katika kitabu cha Mithali, inasema mtu atakula matunda ya kinywa chake. Kwa hivyo hii kinywa kina matunda mengi sana, iwe ni mazuri au mabaya. Bwana Yesu asifiwe. 35 inasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye ukisema umeokoka na mambo ambayo unatoa katika kinywa chako ni mabaya, ujue ya kwamba wewe ni kujifanya unajifanya kuwa mtu mzuri, si ya kwamba uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kinywa chako kinasema wewe ni mtu wa aina gani, na wewe unajijua yale mambo unaongeanga kila wakati. Sawa, tumeokoka, lakini wakati unaongea, hebu angalia ile vitu unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatembea na wakati, hata wakati mtu amekasirishwa, Mungu anapima mtu wakati umekasirika, wewe kwenda huko, sijui nini sijui nini. Hapo sasa ndio na Mungu anakujua sasa wakati umekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umekasirika kabisa, kile unaamua na kile unatenda na kile unaongea kinamaanisha wewe ndio hivyo ndivyo ulivyo. Mtu ukitaka kujua mtu sura yake ya ukweli, angalia wakati amekasirika. Huyo ndio mtu anatoa mtu original yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe angalia wakati umekasirika, vile vitu ambaye unatoanga wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Wakati hata tu hatuko kanisani, unajua tukiwa kanisani tuko watu wazuri, tumeokoka. Hapa tuko watu wazuri, tuko number 1, hakuna makosa. Lakini wacha tuwe maishani ya kawaida huko sasa. Na Mungu, wokovu si wa kanisani. Wokovu ni wakati wowote, mahali popote utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, kukasirika, kila mtu anakasirika, kila mtu anaweza kukasirika. Lakini wakati unakasirika, angalia vile vitu unatoa, yale mambo utaongea, haya ndiyo yanamaanisha wewe ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inatuambia kwamba basi nawaambieni, kila neno lisilo na maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu yake, hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imagine siku ile tutafika kwa Mungu, kila mtu yale maneno umewahi kuongea tangu dunia ianze, hayo maneno yote utarudia. Kwa maana Biblia inaniambia katika kitabu cha Ufunuo, inaniambia kwamba mbinguni kuna vitabu na kitabu. Hiyo vitabu havina hesabu. Ni wangapi wamewahi kwenda kwa polisi, katika kituo cha polisi? Unaenda unakuta hapo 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 vitabu vyote na faili zote ziko hapo. Hakuna ile inapoteanga. Mbinguni ndivyo ilivyo. Ukienda faili yako iko na habari yako, utatolewa faili yako. Na kama mwanadamu ako na uwezo wa kuweka faili tangu Kenya ichukue uhuru, kama umewahi kushtakiwa, uende pale utafute faili yako. Na ukienda kwa polisi, mimi nimewahi, kwa sababu mimi nimeenda kwa polisi na nimekaa na wakubwa, nimeingia maofisi ya wakubwa mimi. Nimeingia ofisi nyingi za wakubwa. Unaendanga unakutanga kuna mahali faili zinaandikwa na mwaka, unaandikwa unakuta hii ni mpaka na miezi. Tangu 1963 kuna ile inaandikwa na miezi, mwezi fulani, mwaka fulani, mwezi fulani, mwezi fulani, mwezi fulani, inapanda hivyo. Inawekwa kila mahali. Zote zimewekwa hapo. Ili ukikuja habari yako iweze kutolewa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na mbinguni inatuambia kwamba tukienda mbinguni kuna vitabu na kitabu. Vitabu ni vya kuandika makosa ya watu. Kitabu ni kile kimoja, kwa maana wale watu wataingia uzimani si wengi. Na ndio unaona hakuna vitabu hata si viwili. Kitabu cha uzima ni kimoja tu cha wale wameandikwa katika uzima, kitabu cha uzima. Wale wataingia katika uzima wa milele ni kitabu kimoja. Lakini rekodi za makosa vitabu vimejaa mbinguni, hata havina hesabu. Kwa hivyo tukienda pale, kila mtu failo yako ya makosa yako iko hapo. Na unajua, wacha nikwambie kitu moja. Watu wengi wanauliza Mungu ataweza kurekodi hii habari namna gani? Mungu ataweza kurekodi kila siku ya habari na watu? Kuna wale wamekufa dunia tangu ianze, na Mungu bado anarekodi, atarekodiaje? Hiyo inaitwa ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kufikiri kitu kama hiyo ni kufikiri ujinga. Wacha nikuambie, malaika walio mbinguni, Bwana Yesu asifiwe, hata wanadamu tangu dunia iumbwe, wale wamekufa wakifufuka, sijui kama wanaweza kutosana na malaika walio mbinguni kulingana vile walio wengi. Na Biblia inasema kuna malaika uliopewa wa kuleta rekodi yako kila siku, ya kuandika rekodi yako kila siku. Kwa maana tulihesabu hapa na ni hesabu liko kwa Biblia, na hata wewe unaweza kuenda ukae ufanye hii hesabu. Tuliona hesabu ya malaika ni wangapi? Wale wanakumbuka? Mimi niliwahi kufanya hiyo hesabu. Usiku mmoja tu Mungu akaniletea habari, nikaenda nikafanya hiyo hesabu nikapata. Tuliona ni wangapi? Unakumbuka? Hamkumbuki. Malaika walio mbinguni ni 100 trillion. Trilioni 100. Si milioni na si bilioni, ni trilioni. 100 trillion. Hii hesabu mimi nilifanya. Nikakuja nikaambia watu wakakataa. Lakini wakati walikaa wakafanya, na wewe nenda fanya, ni katika kitabu cha Ufunuo. Fanya katika kitabu cha Ufunuo 12. Si 12 5. Ufunuo 5 6. Ufanye hii hesabu hata wewe utaiona. Utaona mahali imeandikwa walikuwa ngapi wale? 10,000 times 10,000 times 1,000 times 1,000. Sasa utafanya hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Amen. 11. 10,000. Sasa ukihesabu hao malaika unaona hapo 5 11. Utahesabu uone ni kama ni watu ngapi. Nenda fanya hiyo hesabu, ulete hiyo hesabu. Lakini nataka mtu naye anajua kufanya hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe niulize nilifanyaje?
Kaa trilioni 100. Na wewe nenda fanya hiyo hesabu uone kama ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Unajua kila kitu Mungu ameandika, hakuna ile kitu ambaye hakina answer. Na ndivyo unaona kila mtu akitembea, ukiangalia dunia, wale watu tunasema dunia imejaa watu 7 bilioni. Hata yafika 8, yafika 7.5, hayafika 7.5 bilioni. Sasa hii ni matrilioni tunaongea. Yale malaika ambaye wanatufuata kila siku, mtu ako na malaika wawili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambaye utajaa roho wa Mungu, Mungu atafunulia uone malaika wako. Mimi nimewahi kuona akiniongeleza wasi wasi. Nimewahi kumuona akiongea na mimi wasi wasi. Na kuna siku moja tulikuwa kwa hii kanisa, malaika aliingia kanisani wasi wasi. Ni wangapi walikuwa kanisani wakati huo malaika aliingia kanisani? Ni wangapi walimuona? Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Kuna watu watafunuliwa macho kumuona malaika. Na hata hapa leo tukiabudu Mungu vizuri, utamuona malaika ameapia hapa life life. Kwa maana mtu anayemuona malaika lazima uwe umetembea na Mungu vizuri. Mimi nimewahi kuona malaika mara mingi, si mara moja. Hata siku moja akakuja akiniokoa kabisa nikiwa karibu kutekwa na waisi. Life life ukiwa usiku. Life life. Kwa hivyo wakati utatembea na Mungu vizuri, ndio macho haya ya kiroho yatafunguka. Kuna macho ya mwili na kuna macho ya kiroho. Kwa hivyo Mungu akufungue macho ya kiroho. Macho yenu ya rohoni yafunguke, muweze kuona vitu ambavyo vimefishwa, ili Mungu awafunulie wakati ambaye tunatembea na Kristo vizuri. Sema amen. Kwa hivyo Mungu aweze kuwafunulia macho ya kiroho tuweze kuona kile Mungu ambaye ametuwekea, ulinzi ambaye Mungu ametupatia. Hata wakati unalia ni wakati uyaelewa ulinzi ambaye Mungu amekupatia. Mungu amekupatia ulinzi mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo unaonanga ukishindi sana, wengine wanakuita mchawi. Wanasema wewe ni mchawi. Kwa maana watu wa dunia wanatambua kitu ya dunia, na kitu ya dunia naye ni shetani. Watu wa dunia wanatambua nguvu ya dunia, na nguvu ya dunia ni shetani. Na sisi ambaye tunamjua Mungu, wakati ambaye tunawapinga na wakati ambaye wanakuwa hawana uwezo, wanatuambia tuko na ile nguvu ya dunia, na sisi hatuna nguvu ya dunia, tuko na nguvu ya Mungu ambaye ndiye ametuita, nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho akikuja kwetu anatupatia uwezo wa kupinga maroho yote. Roho wa Mungu akiingia ndani yetu anatupatia uwezo wa kuweza kupinga maroho ya gizani, na tunashinda kwa sababu yake yeye aliye na nguvu. Sema amen. Kwa hivyo Mungu anatupatia huyo Roho atusaidie katika udhaifu, na hata wakati unaona kama uwezi, unaweza kwa sababu ya Kristo. Sema amen. Kwa maana Roho wa Mungu anatupatia nguvu wakati hata unasikia ukiwa mnyonge. Wacha nikwambie kitu moja, ukiwa umeokoka, hata wakati unaamuka ukiwa mgonjwa, si ya kwamba Mungu amefunguka ndani yako. Mungu ni yule yule, abadiliki. Hata ukisikia leo ni kama hali yangu iko sawa, Mungu hayabadilika ndani yako. Useme sasa ni kama saa hii mambo yamebadilika. Mungu akae hivyo. Mungu unasikia alikuchagua kabla kuumba misingi ya ulimwengu na akakupenda, lakini mapito hayo utapita tu, utakuta leo wewe ni mgonjwa, utasikia leo kuna huzuni fulani, utasikia leo kuna mambo yameharibika fulani, leo utasikia iko na furaha, lakini Mungu abadiliki ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile kitu kiko uweze kuwa na uhakika ya kwamba Mungu abadiliki, hata kama nitakutana hali gani, Mungu wangu abadiliki ndani yangu. Amen. Kwa maana Mungu abadiliki. Ijapokuwa kwa mawazo yetu tunaweza kujiambia ya kwamba Mungu leo kulingana na ile mateso napitia, Mungu ni kama aniacha. Hapana. Mungu abadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Mungu abadiliki ndani yako. Bila utajikuta ujue Mungu wako bila alikuwa jana, hata siku hii ya leo unasikia uchungu, hata siku hii mambo yanaharibika kidogo, Mungu ni yule yule, kama vile maandiko yanatuambia katika kitabu cha Waebrania. Waebrania Tuende kitabu cha Waebrania 13. Waebrania 13. Lakini tukisoma kuanzia 5 inatuambia kwamba msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakufungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Mungu mwenyewe amesema ndani yetu afunguki na atuachi. Hata yani hakuna siku atakuwa amekuwa mdogo. Jana alikuwa mkubwa ndani yetu, lakini leo amekuwa mdogo. Haitakuwa hivyo katika maisha yetu. Mungu wakati wote, Mungu vile alikuwa jana ndivyo alivyo leo na ndivyo atakuwa siku zote. Atufungukii. Yani hapa Biblia inatuambia kwamba hata tuacha wala hata tufungukia. Yani ateni aninyandene tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuweze kujua ya kwamba Mungu vile aliingia ndani yako, hakuna siku anabadilika. Abadiliki. Biblia inatuambia katika Ibrania tukisoma 6 8 ndio inatuambia Yesu Kristo ni yule jana leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisoma 6 inasema hata tuwadhubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaje, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Hata kama mwanadamu ako na uwezo gani, hawezi kukufanya chochote, kwa maana Bwana ndiye nguvu yako. Sema amen. Wakumbukeni wale tuende 8. Yesu Kristo ni yeye yule jana leo na hata milele. Yesu Kristo vile alivyokuwa ndani yako jana ndivyo alivyo leo na ndivyo atakuwa mpaka milele. Kwa hivyo Yesu Kristo abadiliki na afunguki ndani yako. Tukiweza kumjua Kristo, tuweze kumtambua ndani yetu na tuweze kumpenda na tuweze kukaa naye vile alivyokuwa siku hilo uliokoka, ndivyo atakuwa na wewe milele. Si hapa hata duniani hapa tu. Yesu Kristo hatukai naye kwa sababu ya hapa duniani tu, tunakaa naye kwa sababu ya milele. Milele na milele, amen. Yani Yesu, yani huyo tutaishi naye milele. Vile aliingia ndivyo atakaa milele na milele katika maisha yetu. Sema amen. Kwa maana hatufungukii na hawezi kutuacha. Kwa hivyo tumpende Kristo wakati wote, tumpende Kristo na tuweze kulishika neno lake. Na kitu ya muhimu, na wacha nikwambie, kuna watu ambaye hawasiki neno. Mtu anauliza, mimi nitaweza kushika neno namna gani? Ukiona usiki neno, hauna roho wa Mungu. Wacha nirudie. Unajua watu wanajidai ya kwamba wako na roho. Niko na roho, niko na roho, niko na roho, niko na roho. Roho wa Mungu ni kufanya kazi gani? Ukiona usiki neno la Mungu, hauna roho wa Mungu ndani yako. Wacha nikusomee Yohana 14. Roho ndiye anatufanya tushike neno la Mungu. Pasipokuwa na roho hatuwezi kushika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14:26. Sikiza. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyewaambia. Roho anatufundisha. Na wakati kama huu nasoma hapa unasikia natoa vitabu, kutoa vitabu, si kwamba kuna karatasi nimeandika. Ni Roho anafanya kazi ndani wakati hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona mtu yoyote asikanishi neno, hakuna kifungo kimoja cha Biblia kiko kwa akili, ana Roho wa Mungu. Kwa maana maandiko inatuambia katika kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 10:20 inatuambia nini? Tusome kuanzia 19.
Kuanzia 19 nasema hivi, lakini hapo watakawapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mutapewa saa ile mtakayoyasema. Wakati unaenda hata mahali wewe usiulize unaenda, si ya kwamba mambo hayo nimefundisha, nimekuja nikiwa nimepanga, nimekuja nimesimama hapa, Roho akaanza kufanya kazi, Roho wa Mungu akaanza kufanya kazi. Si ya kwamba hivi vifungo nilikuwa naye nimeviandika ama vilikuwa kuku, lakini wakati nimesimama mahali hapa, Roho ameanza kufanya kazi. Na lazima ukuwa na Roho wa Mungu. Ukisimama hakuna kufikiri kile unaenda kusema, kwa maana dakika hiyo utapewa la kuweza kusema. Ni Roho anafanya kitu hiyo. Ama inasemaje? Si alile tusomee.
Hapo 19 inasema, lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayo.
Utapewa dakika hiyo. Kwa hivyo ukuwa na Roho wakati ambaye umesimama, Roho anafanya kazi hiyo. Ndio kuthibitisha uko na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu si maneno. Roho wa Mungu si kuongea sana. Roho wa Mungu si kurukaruka useme hey, nina roho, utuonyeshe sasa vile unaruka na roho. Hiyo ndio upuzi. Roho wa Mungu ni kufanya kazi ya Mungu. Amen. 20 inasemaje?
Kwa kuwa si ninyi msemao,
Kwa kuwa si nyinyi msemao,
bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa hivyo Roho wa Baba yangu ndiye anaongea saa hii. Si ya kwamba kuna vitu nilikuja navyo hapa nilikuwa nimepanga, na kwa sababu ninaye Roho wa Mungu anafanya kazi wakati anahitajika. Wakati unahitajika hauwezi kuenda kutafuta ni kitu gani unaenda kusema. Unaenda kwa sababu Roho amekuandaa kufanya hiyo kitu ambaye umeamrishwa ukifanye. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye asikanisi, Roho ana nguvu ndani yake. Mara mingi unakuwa yale mambo umesikanisa sana ya dunia. Sasa Roho naye unamsukuma sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wamesukuma Roho sana. Hivyo wameokoka sawa, wokovu wako naye, lakini ukipiga mambo ya Roho unachukuma Roho mpaka anakuwa hakuna kitu anaweza kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Biblia inatuambia kwamba Wagalatia, tusomee Wagalatia 5 sialende 16.
5:16 inasema, basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza tamaa za mwili. Kwa maana sikiza nikwambie kitu moja, mwili una tamaa zake. Na ndivyo unaona watu wengi kwa mawazo yao kile kinachotawala ndani yao ni mwili. Unakuwa neno limefinywa, neno limefinywa liwezi kuwa na nguvu, kwa maana Roho amekashiwa. Roho hana nguvu ya kuongea hapa sasa. Na ndio Biblia inatuambia muongozo na Roho hamtatimiza tamaa za nini? Kwa maana kuna tamaa za mwili. Unaona kama ndio tunasema katika mtandao. Sasa hata ukiingia mtandao kuna mambo macho anataka kuangalia sana. Kuna ile macho yanataka kuangalia sana kwa kuingia hata kwa hiyo mtandao. Kuna macho ambayo roho, yani macho yanataka kuangalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia ukiingia kwa simu tu, kuna mambo tu hata kama hutaki kuona, kuna mambo unasikia macho yanafutwa kuangalia. Hiyo macho yanafutwa kuangalia ni tamaa za mwili. Na ndio Biblia imesemaje? Rudia.
Basi nasema, enendeni kwa Roho,
Enendeni kwa Roho,
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za
hamtatimiza tamaa za mwili, kwa maana mwili huu una tamaa zake na roho naye ako na tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ndio nakwambia sasa, ukiangalia kwa mtandao, hata kama umeokoka, tunajua umeokoka. Na hata wewe unajua umeokoka, lakini kuna mahali unapitia tu unataka kuangalia, na hata kama hutaki unakuta tu macho unatupa hapo. Tamaa ya mwili. Sasa unakuta mwili ukishinda roho, neno la Mungu halitapata nafasi ndani yako. Yaani unakuta Biblia ukijaribu kusoma hausikanishi chochote, kwa maana kile kinatawala akili zako ni mwili, si roho. Na Biblia inasema kwamba mwongozo na roho hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Tuendelee.
19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Umemaliza hiyo?
18.
Sogea, rudia tu moja mpaka uende na yote.
16 ndio nimesema, inasema basi ninasema enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Enendeni kwa roho, mtatimiza kama tamaa za mwili.
17. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho,
Mwili utamani kushindana na roho,
na Roho kushindana na mwili.
na roho kushindana na mwili. Hii vitu viwili sasa. Na unajua hapa ukiniona hapa, wewe unaweza kuona kama mtu mmoja ako hapa, lakini wako hapa wawili. Na ile vita wanakuanga nayo ni ya ajabu. Mwili unataka hii, roho anataka hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakwambia sasa, ukiangalia kwa simu, ukifungua simu unakuta mtu ako hivi. Hata kama umeokoka unakuta macho analemea hapo, lakini unasema hapana, mimi si wa kuona hii, lakini macho anataka kufuta. Ni mwili na roho vinapingana, inakuwa ni vita hapo. Amen.
Na roho kushindana na mwili.
Na roho kushindana na mwili.
Maana hizi zimepingana,
Hizi zimepingana.
hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Sasa unakuta mtu ako katika confuse. Mtu ako katika confuse. Wokovu wenyewe umeweka mara mbili. Umeokoka, lakini unakuta ka wokovu kale uko naye ni kandogo, akana nguvu ya kupigana hata katika vita. Lazima tuweze kuokoka vizuri, tushinde mwili ili roho afanye kazi ndani yetu. Neno la Mungu lipate nafasi ndani yetu. Kwa maana mwili ukitawala, neno naye sahau. Mwili ukitawala, neno sahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujaribu kuongozwa na Roho wa Mungu ili tusiweze kutimiza kamwe tamaa za mwili. Tamaa za mwili, mwili uko na mambo mengi sana. Unataka kuona mambo machafu, unataka kuona vitu vibaya, unataka kuona male mambo yapendezi roho. Roho naye anakuambia hapana, tafadhali usifanye hivi. Nokire na ngoro menyewega maisiria mamwiri mendaga tia mendaga utiwa wage moyo na mwiri watigwo tuike tĩri. Amen. Yani nkoro kuchunguze na yani hii mwili. Unajua ule mtu aliimba hiyo wimbo alikuwa ndani ya roho sana. Sasa akaingia ndani ya roho, akajua mpaka hii neno likaingia mpaka akaimba wimbo. Lakini watu wengine wakiimba wimbo Biblia yani wewe unajua kuimba. Wewe ina wimbo hivi maruo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine kuna watu wanaimbanga nyimbo lakini mtu hajawahi kujua hiyo wimbo inasemanga aje, lakini ni mwimbaji original. Lakini hajui vile nasema. Na hata hii Biblia unaweza kukuta mtu ni msomaji wa Biblia number 1. Lakini ukienda katika kuelewa hiyo Biblia, kazi ngumu. Kusoma Biblia si kitu. Kuelewa Biblia ndiyo kazi. Ukielewa neno, Yesu alisema ukijua neno hili litakuwekwa huu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 8:31. Nimalize na hapo sasa. Nienda kumaliza sasa.
Nasema hivi. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi
Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu,
nyinyi mkikaa katika neno langu. Unasikia? Mtu yoyote akiamini, ukiamini lazima ukae katika nini? Mtu ambaye akiamini na akae katika neno ni mnafiki. Mungu anamchukua akiwa mnafiki. Kwa maana ukiamini kwanza, jambo la kwanza kaa katika neno. Hapo ndio utamuona Mungu. Mungu hataona kwa sababu unaombanga ama unaimbanga. Mungu hataonekana kwa sababu hiyo. Mungu ataonekana kwa ule ambaye ameamini na amekaa katika nini? Neno.
ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu.
Mkikuwa katika neno. Kwa hivyo kuna watu tunakaa naye wengi na wanakaa kanisani na si wanafunzi wa Yesu. Mkikaa katika neno langu mtakuwa nini? Wanafunzi wangu. Watu ambaye wanasema ni wanafunzi wa Yesu ni watu ambaye wako katika neno. Amen. Sema amen. Kwa hivyo tukae katika neno ili tuweze kuwa wanafunzi wa Yesu.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Sasa angalia hapo. Na ndio unakuta watu wengine wanakumbana na mambo mazito mpaka wanashindwa, wanasema sasa wamechanganyikiwa.
Mkijua kweli, kweli itawaweka. Utajua ukweli wapi na hujui neno? Utapataje kujua ukweli? Kujua neno la Mungu si kwa ajili ya pastor, ni kwa ajili ya kila mtu ambaye ameokoka, amesema mimi ni Mkristo. Neno la kila mmoja. Neno si la pastor anakuja kuhubiria hapa Sunday. Nawaambia mimi na kila wakati nawaambianga hivyo. Ukuwa wewe umeokoka lazima usike neno la Mungu. Yaani Yohana 14 kuanzia 21 anasema aliye na amri zangu na kushishika ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na nitajidhihirisha kwake. Kwa hivyo wewe unataka kukaa na Yesu, unataka kuona miujiza ya Yesu na amri za Yesu usiki, itakuwaje? Neno la Mungu, Biblia inasema kwamba Mathayo 24 kuanzia 35 inasema hivi, mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Kwa hivyo Mungu kama amesema fanya hivi, wacha banganga, wacha vituko na saragasi, wacha mkato. Hii yote utafanya kazi ya bure. Mungu hataki mkato, Mungu anataka straight away. Aliye na amri zangu na kushishika ndiye anipendaye. Na wewe yo chiethie ndee ukata amri wana nyo tishe mtoto ruwa alafu wewe ndio Yesu. Ai, Yesu akai namna hiyo. No, ndio anasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Endelee. Kama neno la Mungu halitapita, na amesema aliye na amri zangu na kushishika ndiye anipendaye. Kwa hivyo ni aje utakuta wewe hauna amri na uonyeshe Yesu, umseme unampenda na uongoje Yesu ajionyeshe kwako. Aliye na amri zangu na kushishika ndiye anipendaye, naye atapendwa na Baba yangu. Tusome hiyo msia lende 14:21 Yohana.
Nasema hivi, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Sasa angalia upendo, likuwa na amri na kushishika.
Kuzishika. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa hivyo itabidi uambie Yesu watu nina Mungu. Mungu mwenyewe ndiye atakuja aseme huyu niko naye, kwa maana utaona matendo ya Mungu ndani yake. Amen. Hiyo ndio kuwa na Mungu. Huwezi kushika amri za Mungu. Mungu akupende na Yesu akupende na ajidhihirishe kwako. Tuache kuimba wimbo wa wokovu vile tumeokoka na Mungu akionekana haonekani kwetu. Tunaanza kufanya vitu hata vya uongo ili tuseme tuko na Mungu na ni uongo. Tudanganye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona nikiambia watu hapa, wacha mambo mengine ufupi, wacha kuja kushuhudia Mungu kwa uongo hapa. Na mtu akitoa ushuhuda hapa na mwapiza mbele za Mungu, usiwahi kusema uongo hapa. Kwa maana hiyo ni vituko na sarakasi. Tukishika amri za Mungu, Mungu atatupenda na Yesu naye atatupenda na atajidhihirisha kwa tutaenda na matendo. Na Biblia imetuhakikishia ishara hizi zitaandamana na wale waaminao kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Ukienda kila mahali. Juzi mama mwingine akanipigia simu. Juzi mama akanipigia simu. Akaniambia, "Pastor, kuna nyumba nimepata hapa mimi." Alikuwa ananipigia simu siku nyingi, akaniambia, "Pastor, mimi nafanyia kazi nje, nataka Mungu anipatie nyumba." Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia nataka sasa Mungu anipatie nyumba. Namwambia Mungu atakupatia nyumba. Jana juzi akanipigia simu. Yeye jana akanipigia simu akaniambia, "Pastor, kuna nyumba nimepata hapa na ni ya Msomali. Lakini huyo Msomali anataka kuuza hiyo nyumba na mimi nataka uniombee nikienda asiniuzie anikondeshe." Sasa wakati alienda hata hakuenda kwa ile, na ni mambo ya jana. Saa hii amenipigia simu nikiwa kwa ofisi hapa. Akaniambia, "Pastor, nimeenda nikapata nyumba nyingine iko hapo karibu na hiyo, na saa hii nimepata hiyo nyumba na ni 6,000 na naenda kulipa, naenda kuanza kazi hapo." Saa hii amenipigia simu, ni mambo ya jana. Na mimi hata aliniambia, "Pastor, omba sana." Nikamwambia nenda Mungu akupatie katika jina la Yesu.
Watu wengi wanaombea tu niombe katika jina hiyo, sivyo Mungu alivyo. Mungu wetu ni kukuambia nenda, Mungu akupatie, na uende siku hiyo akupatie. Kwa maana ukinena neno Mungu atalifanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaongoja niwaombee sana, wanaona kama nguvu yangu inafanya kazi. Ni nguvu ya Bwana Yesu ndiyo inafanya ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa hivyo wakati nimekwambia nenda, Mungu afanikishe hiyo kazi yako, amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Yaani Yesu, kuna mtu mmoja alisifu ambaye alikuwa askari ambaye alikuwa si Mwisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati askari alimwambia mtoto wake, yaani mfanyikazi yake ni mgonjwa, Yesu akamwambia nakuja kumponya. Akamwambia Bwana, ustahili kuingia kwangu. Mimi ni askari na niko na amri. Mimi ni mkuu wa askari na niko na kikosi cha askari 100. Nikimwambia huyu simama, anasimama. Nikimwambia huyu enda, anaenda. Nikimwambia kaa hapa, anakaa hapa. Na wewe najua ukisema neno mtoto wangu atapona. Yesu akasimama na akasimamisha shughuli zake zote. Akaambia, enyi Israeli, sijawahi kuona imani kama hii katika Israeli. Na unajua huyo mtu hakuwa Mwisraeli, alikuwa mtu wa mataifa. Na Yesu alikuwa aangalie imani hiyo kwa wale wamehubiriwa, lakini kuna watu wamehubiriwa na hiyo imani hawana. Na Yesu alikuwa anaongea katika Israeli ambaye wamehubiriwa kutoka Musa wakuwa na imani kama hiyo. Kwa hivyo unaweza kuwa uko na watu ambaye wamehubiriwa miaka mingi, lakini ukitafuta imani kwao hakuna. Unakuta mtu mwingine anakuja hapa siku moja. Si hata nyinyi mnaonanga hapa. Unaona mtu anakuja hapa amekaa siku kidogo. Na wengine tuko nao hapa miaka miaka na miaka. Lakini ile imani, Bwana Yesu asifiwe. Kile kinafanya kazi ni imani. Imani ni zaidi ya kila kitu. Imani ni utajiri. Kuwa na imani ni zaidi. Mtu akiwa na imani hakuna kitu. Kuna vitu vingine ukienda supermarket huwezi pata utakuwa na pesa, lakini unavipata katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuenda supermarket, huwezi kuenda supermarket ununue afya, huwezi kuenda supermarket ukuwa tasa upate mtoto, lakini ukiwa na imani utapata hivyo vyote katika jina la Yesu. Tuamini Bwana Yesu ni kila kitu, na tuweze kuwa na imani ya kumwamini. Sema amen. Kwa hivyo Mungu apokee sifa na utukufu kwa ajili yao yote. Bwana Yesu anaweza. Sema amen. Kwa sababu ya nafasi, nachukua nafasi hii. Mtazamaji mahali popote anatutazama, najua ya kwamba Mungu amekubariki kupitia hiyo neno. Mahali popote ulipo, uko katika taifa letu la Kenya, uko nje ya Kenya, najua ya kwamba Mungu amekubariki na hiyo neno. Ukilisikia usikilie imani. Uweze kuwa na neno la Mungu, hautawahi kuaibika. Wakati wote unatembea na Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Uweze kuenda katika hiyo imani siku zote, ukaweze kuwa na imani mahali popote ulipo, katika taifa letu la Kenya, Mombasa, Kisumu, wapi, Meru, wapi, kila mahali. Mungu akubariki unapolishika neno la Bwana, na Mungu aendelee kukuongoza. Mungu afanikishe maisha yako, na wewe shika neno la Mungu na Mungu atakubariki. Wakati tunaenda kuomba, amini Bwana Yesu, uendelee kulishikilia neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu vile lilivyo ndivyo Mungu alivyo, na Mungu wa amani atakubariki. Wacha tuombe na Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji mahali popote anatutazama akiwa Baba, naomba Baba nguvu yako ikaweze kumulinda mahali alipo, anaposhika neno lako na imani katika hiyo neno, Mungu ukafanikishe mambo yake. Yule anaonewa, yule anateseka, yule ako na hatari, yule amekataliwa, Mungu wa mbinguni ukaweze kumrejesha kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Na mfunika na damu yako Yesu Kristo, ili limwagika msalabani ikawatetee wenye dhambi na wale ambaye wamekataliwa, wale ambaye Mungu hawana kuwatetea ukawatetee, wale ambaye ni wagonjwa Mungu ukawaponye, wale ambaye wanahangaika, yule hana mtoto Mungu kampatie mtoto, hiyo ndoa inaenda kuharibika. Mungu kairegeshe katika jina la Yesu. Na kataa kuharibika kwa ndoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu ukaweze kuonekana kwa kila mmoja, kwa maana Baba umesema katika kitabu cha Malaki ya kwamba umechukia kutengana, na mimi hiyo roho ya kutenganisha familia na mimi nimeipinga katika jina la Yesu. Ninasema haina mamlaka, haina uwezo ya kuharibu familia. Watoto hawatahangaika kwa sababu ya wazazi wao Baba kuweza kukoshana. Baba, hiyo roho nimeikataa na itafanya kazi ndani ya familia tena. Imejaribu kuharibu familia, lakini roho hiyo na mimi nimesimama kuipinga katika jina la Yesu. Baba, nimesema ni asante, pokea sifa na utukufu na heshima na ukuu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kama hujaokoka, rudia hii ombi nyuma yangu na Yesu atakuokoa. Najua ya kwamba ukiamini Yesu, Yesu ni wa maajabu, atakutendea makuu na atakuonekania kwa kila jambo katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo. Rudia hiyo ombi, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako upate kuniokoa. Asante kwa kifo chako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Naomba Bwana unisafishe na damu yako iliyomwagika msalabani, niweze kuwa safi katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa wokovu. Naomba Bwana uniweze kunibadilisha maisha yangu yakawe mapya katika jina la Yesu Kristo. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Amen. Mungu wa amani apate kubariki mpendwa. Unapoenda kanisa inaongozwa na Roho wa Bwana. Unapotafuta mahali watu wanafundisha neno na wewe ukalishike neno, ukijua ukweli, ukijua neno, neno litakuweka uhuru na utakuwa huru kweli kweli. Neno la Mungu ndio linaweza kuweka uhuru. Kwa hivyo hautadanganyika, na Mungu wa amani apate kukubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu hiyo nafasi tumepata, kwa sababu ni neema ya Mungu na uwezo wa Mungu